Mshikamano daima. Mshikamano daima. Kwa majina naitwa Bakene, ni katibu wa TALGWU mkoa wa Mbeya. Kwanza mimi nitumie fursa hii kuweza kukupongezeni nyie, pengine kwa kuweza kuajiriwa kuja kuwatumikia Watanzania sio jambo jepesi. Kwa hiyo kwa kupitia jambo hilo tu mnapaswa kujipigia makofi wenyewe. Hongereni sana. Ndugu zangu, kama nilivyojitambulisha, sisi ni vyama vya wafanyakazi ya chama chetu. Sisi tunahusika na kuwahudumia watumishi wote ambao wameajiriwa kwa wakurugenzi watendaji isipokuwa walimu. Kwa hiyo watumishi wote kada tofauti tofauti ambao waajiri wao ni wakurugenzi watendaji, sisi tuna dhamana kuweza kuja kuwahudumieni. Kama chama tunachohusika na wafanyakazi wa serikali za mitaa, yapo baadhi ya mambo ambayo sisi tunahusika nayo moja kwa moja. Swala la kwanza, tuna jambo la uwakilishi. Tukisema jambo la uwakilishi, tumeajiriwa watu wengi katika kufuatilia mambo mbalimbali. Hatuwezi kwenda wote na kwenda kufuatilia yale mambo yetu ambayo ni stahiki zetu sisi. Kumbe lazima wawepo watu maalum ambao wametambulika kwa mujibu wa sheria ni kuweza kufuatilia maslahi yetu. Kwa mfano, tunapozungumzia nyongeza za mishahara, huwezi kutoka wewe hapo ulipoajiriwa na kwenda kuzungumzia swala la ongezeko la mshahara. Sasa ndugu zangu, yani. Kwa hiyo sasa hapo lazima viwepo vyama vya wafanyakazi ambapo vitakwenda kufanya kazi kwa niaba ya wewe mwanachama. Tunasema swala nzima la nini? La uwakilishi. Lakini sambamba na hilo kuna swala la utetezi. Katika utumishi wetu ndugu zangu, kuna changamoto nyingi zinaweza zikajitokeza katika utumishi wetu. Na pengine kuna wengine wanasema tukiingia kwenye kazi pengine nitajilinda nisifanye kosa. Lakini nakuhakikishieni ndugu zangu, kuna makosa mengine yanaweza kukukuta wewe kwa sababu ya nafasi yako ulionayo katika eneo lako la kazi. Kwa mfano, wewe labda ni mchaji kwenye zahanati fulani, limetokea tatizo labda kuibiwa madawa pale, yani wewe mchaji wa pale lazima atakuwa ni answerable kwa sababu ya nini? Ya nafasi yako. Lakini inakuwa haina maana labda wewe umefanya nini, umehusika na ule wizi. Kumbe yapo matatizo mengine yanaweza kukukuta pahala pa kazi, haina maana wewe unakuwa umehusika moja kwa moja, lakini unaweza kuwa umehusika kwa sababu ya nafasi yako. Sasa kwa matukio ya namna hiyo, uwepo wa sisi wadau wa vyama vya wafanyakazi ndio pale moja kwa moja tunakuja kujitokeza na kuweza kuliingilia kati swala hilo na kuona jinsi gani tunafanya utetezi kuhakikisha wewe unakuwepo sehemu salama, na ni kwa sababu tu hujahusika na wizi ule pale. Sasa ndugu zangu, lakini sambamba na hilo, katika swala zima la utetezi kuna aina kubwa mbili za makosa kwa wewe mtumishi wa umma. Yapo makosa ya kinidhamu na yale makosa mengine ya kijinai. Sasa kwa sababu sisi dhamira yetu ni kuhakikisha wewe mtumishi unafanya kazi pasina kuwa na stress zozote zile. Yani sisi kama TALGWU tumeenda mbali zaidi, kwa sababu tunajua aina za makosa hizo zinajitokeza kwa watumishi wetu. Kwa yale makosa ya kijinai, sisi tumeajiri mawakili kila kanda. Maana yake yule mwanachama ambaye ni wa TALGWU akifanya kosa ambalo linampeleka moja kwa moja mahakamani, basi wakili wetu moja kwa moja atakuja kusimama na wewe mahakamani kuanzia mwanzo wa kesi mpaka mwisho wa kesi pasina kuchangia gharama yoyote ile. Wewe kama mwanachama, kazi yako utakuwa unaenda mahakamani kama shahidi, na sisi wakili wetu atakuja kukusimamia wewe na kufanya utetezi. Ndugu zangu, hayo ni mambo sisi kama TALGWU tumejiwekea utaratibu kuhakikisha wewe katika utumishi wako wa umma kuanzia leo ulipoajiriwa mpaka unastaafu hauishi pasina kuwa na stress yoyote katika utumishi wako wa umma. Lengo umeanza kazi, ufikie muda wa kustaafu na ustaafu pasipokuwa na wasiwasi wowote ule. Ndugu zangu, katika hili swala zima la utetezi tuna mifano mingi, na kwa sababu muda sio rafiki nitajitahidi kugusa jambo hili kidogo. Tunapozungumza hapa niliposimama katika halmashauri hii ya jiji hapa tunapozungumza leo, mimi kama katibu wa mkoa ninatambua uwepo wa kesi mbili. Sitomtaja ni nani, lakini wale viongozi wenzangu watakuwa wanatambua. Yupo afisa masoko wa jiji hapa ambao sisi kama TALGWU tunahangaika naye mahakama wilaya na tumemwekea wakili yuko anahangaika naye. Kuna tatizo lilimkuta katika utumishi wake na kesi sasa imeshasikilizwa mara mbili na yupo chini ya mwamvuli wa TALGWU kupitia wakili wa TALGWU katika halmashauri ya jiji tuko naye, na sisi tumesema hatutoachana naye mpaka mwisho wa kesi, na bahati tulionayo hatujaji kushindwa.
Hatujawahi kushindwa na mtumishi wetu katika kesi zote zilizosimama na kuwapambania watumishi wetu. Lakini sambamba na huyo mtu, hapa hapa jiji tuna watu wetu sita wako pale TAKUKURU. Katika watu sita, watu wanne tulishachomoa, wamebakia wawili wanaendelea kujieleza. Wale wenzangu wako hapa wanawatambua ni watu gani, sisi tuendelee kupambana nao. Wanne wameshaachiliwa, wawili bado wako serikalini wanaendelea kufanya utetezi wao, uchunguzi wao. Haya ni mambo tunajaribu kuyaonesha. Na kwa nini tunaamua kuzungumza vitu kwa mifano? Kuna watu wanakuja kutupotosha na pengine kutaka kuonesha labda vyama vya wafanyakazi havina umuhimu kwa sisi watumishi. Ndugu zangu, ukimsikia mtu wa namna hiyo, yani huyu hakuna tofauti na mtu tunayemwita mchawi. Kwa sababu kwenye utumishi wa umma kuna mambo mengi sana na changamoto nyingi katika utumishi wetu. Lakini sababu na hilo, sisi kama TALGWU kumekuwa kuna vitu kidogo kwenye upande wa utendaji wetu wa kazi. Kwa hasa kwa nyinyi ajira mpya, kuna ile hela yetu ya kufanya nini? Hela yetu ya kujikimu, si mnafahamu ile? Yani kwa nazungumza mimi na nyie kama vyama vya wafanyakazi, hebu mwajiri fanyeni kama vya mumuoni yani. Sawa sawa. Maana ndio tukasema ile solidarity yetu tukaanza nayo yani. Na wenyewe ndugu zetu wanajua wakizungumza vyama vya wafanyakazi anajua kuna kitu fulani kiko mbele yetu pale. Sasa ndugu zangu yani. Kwa hiyo kuna pesa ya kujikimu. Kidogo baadhi ya mashauri kumekuwa kuna changamoto, lakini sisi kama vyama vya wafanyakazi tumekuwa tukijitokeza mara nyingi na kuweza kuzipigania zile, lakini kwa hapa kuna wale waliajiriwa mwezi wa sita, taifa tulizonazo zile hela zishalipwa. Hela zishalipwa zile bado. Asemeni kama bado, maana mimi ndio kazi yangu hiyo. Bado zimelipwa bado yani? Bado. Hii ndio kazi ya vyama vya wafanyakazi. Nimesema tukisema hapa tunasema solidarity yani. Na nilikuwa nazungumza kama katibu wa mkoa, watazuri ndugu yangu yetu wajuana naye vizuri. Sasa hilo swala mimi nitaomba nilivae mimi yani. Sasa ndugu zangu yani. Na nyie nawaomba kwenye hili wala msihangaike nalo yani. Kazi ya mimi na nyie, mimi nitaacha namba ya simu. Nitakupeni namba ya simu, afu hiyo vita kwa mmeniachia mwenyewe sawa sawa. Kwa sababu ni sehemu ya jukumu langu mimi kuhakikisha hizo hela zinafanya nini? Zinalipwa. Na mimi ninachokiamini ndugu yangu hapa hajawahi kufeli. Nimeanza naye kwa Mbeya DC. Na jana na juzi nilikuwa Mbeya DC kule hela yote tumelipa ni. Ya mwezi wa sita imelipwa na wao wa mwezi wa nane tayari dokezo lilikuwa limeandaliwa ni. Sasa brother hapa najua ni sehemu ni kubwa zaidi ya kule Mbeya DC. Ndugu yangu hajawahi kufeli. Najua hii hela italipwa sio muda mrefu. Na baada ya kikao hiki mimi nitaenda kukaa naye, nadhani tutazungumza, tutajua hela itakuja kulipwa sio muda mwingi. Na mbaya zaidi hii hela kwa taarifa tulizonazo kama wadau wa vyama, hela za kujikimu sasa hivi zimetumwa TAMISEMI moja kwa moja yani. Zimetumwa TAMISEMI, kwa hiyo naamini hela italipwa sio muda mrefu. Sasa ndugu zangu yani. Kwa hiyo namba nitaacha, tutalifanyia kazi swala hilo. Ndugu yangu hapa hajawahi kufeli DC, sasa hivi sio DHRO, sasa hivi ni CHRO. Lakini jambo lingine kama TALGWU, kwa nyie wanachama, tunapopata matatizo, changamoto ya kufiwa, huwa tuna mkono wa pole kwa wanachama wetu, huwa tunajitokeza kwenye misiba na tunajaribu kuchangia kile tunachokuwa tumeweza kuchangia ili kuweza kuwasupport ndugu zetu, kwa sababu ni sehemu ya changamoto. Sambamba na hilo, tumesema kwenye swala la mikopo, na bahati nzuri nimeshukuru ili swali nilizungumze wenzetu hawapo, huwa tupendi sana kuzungumza wakiwepo yani. Sisi kama TALGWU, kwa sababu dhamira yetu ile 2% unayokatwa ni lengo yetu ni kusababisha 2% ilete matokeo chanya kwako. Sasa sisi tunakuja na mpango kabambi wa kutengeneza benki yetu kama ya TALGWU ambayo itakuja na riba nafuu ambayo haitoweza kukuumiza wewe mtumishi kupitia zile 2% unazokata katika mshahara wako, kwa sababu hao wenzetu wamekuja wanakuwa wanakuja na lugha nzuri kwa sisi watumishi, na mwisho wa siku tukiingia humo inakuja kuwa ni shida. Sasa sisi tunaona katika zile 2% tunakuja na mpango wetu wa kuja na mikopo ambayo itakuwa na riba nafuu sio zaidi ya 10% ambayo ile zile asilimia na hizo riba hazitoweza kuathiri wewe mtumishi. Kwa huo ni mpango tunakuja nao kama chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU, ambao na nyie mnapaswa kujiunga na chama hiko ili kuhakikisha usalama kazini na kupata hizo huduma mbalimbali. Lakini ndugu zangu, bila kukuchosheni sana kwa sababu kuna mambo mengi yanakuja kuelezwa na ndugu zenu. Kuna sherehe za Mei Mosi, kuna wale watumishi hodari. Sisi vile vile huwa tunahusika na kuandalieni vyeti, kuwatunukieni vyeti vya utumishi hodari, sababu vile vyeti ni sehemu ya kukuongezea wewe CV katika utumishi wako. Ndugu zangu, Nimesema tunayo mambo mengi ya kuweza kuzungumza na nyie, na sisi kama TALGWU huwa tuna taratibu wa kuzunguka huko kwenye matawi yetu ambao kuna uongozi wetu huko, mtakuja kukutana nao viongozi huko. Yapo mambo mengine mengi tutakuja kuzungumzana na nyie ili kuhakikisha mwanachama yoyote wa TALGWU hapaswi kuishi kwa stress katika utumishi wake wa umma. Ndugu zangu, kwa machache hayo na bila kukuchosheni sana, fomu mtaomba mjaze. Kama kuna watu wamejaza sijajua, lakini mtapaswa kujaza fomu za TALGWU, na unapojaza ile fomu umenihakikishia mimi katibu wa mkoa. Sasa katibu wa mkoa, changamoto yoyote itakayekukuta wewe, mimi napasa niingie mule kichwa na miguu bila kuangalia nyuma na kuja kupambana changamoto hiyo, kwa sababu hapa niko na madam, yeye ndio katibu wangu wa mkoa upande wa washauri wa wafanyakazi wanawake, atakuja kusalimieni hata kwa sekunde 15 ili na nyie mumuone. Na hii ndio falsafa nzima ya TALGWU, mtaona mpaka jinsia sisi TALGWU tumezingatia. Huyu ni katibu wa wanawake, yani tuna katika muda wetu wa uongozi tuna viongozi wanawake mkoa wa Mbeya, na madam ndio katibu wao wa mkoa wa Mbeya. Madam, sekunde 30 uje wasalimie wana TALGWU ambao wanatarajiwa kujiunga sio muda mrefu ili.